Jengo limesimama hapa takriban miaka 20, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo kamanda wa polisi mkoa wa Mara alikuwa hana jengo lake, alikuwa hana ofisi yake. Lakini mshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama yetu Samia Suluhu Hassan alitupa bilioni 1.4 kumalizia hili jengo. Kwa hiyo mjitahidi sana kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika mapema. Kamanda na timu yako ambao mnafanya ufuatiliaji wa hili, tungependa mpaka mwezi wa 7 hili jengo leo limekamilika, kwa sababu tulijenga jengo kama hili kule Singida tulitumia tu miezi 6. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya hili jengo lichukue mwaka mmoja, miaka miwili bila kukamilika. Fedha zimeletewa, kikubwa ni usimamizi, kufuatilia kwa karibu. Mpaka mwezi Julai nitafurahi kuambiwa kwamba jengo hili limekamilika. Takriban siku 100 sasa baada ya kuzipata fedha na kuzileta huku Tarime Rorya. Lakini pongeze sana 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 kamati ya ujenzi. Waandishi wa habari, mkiona hili jengo kwa siku 100 limefika hapo lilipo, sio jambo dogo. Ni kwamba ujenzi unafanyika usiku na mchana, na nimewapa muda wa miezi 6 kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na RPC anahamia kwenye jengo lake. Na hii yote inatokana na msimamizi wa ujenzi ni polisi officer mwenyewe. Kwa hiyo polisi officer ni lazima afanye kazi kijeshi kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika kwa muda wa miezi 6. Lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba jengo letu linakuwa imara, mlisimamia kwa karibu sana liwe imara ili liweze kutumika kwa muda mrefu. Swala la value for money ni jambo la msingi sana. Lakini kwa sababu tumeshajenga majengo mengi ya namna hii na yanakuwa imara, naamini mtakwenda vizuri.